E bana, mambo vipi? Kama unavyofahamu tupo katika shamra shamra za maandalizi ya tamasha la Bagamoyo almaarufu kama Bagamoyo Festival. Tupo Bagamoyo leo kuongea na wananchi na wakazi wa Bagamoyo kuhusu tamasha hili. Wamejiandaeje? Wamejipanga vipi kulipokea na mambo mengine wa kadha wa kadha. Mimi ni Ibrahim John kutoka Little Town Media, karibu kuwa nami mpaka mwisho. Asante. Pembeni yangu nipo na mkazi mmoja wapo wa Bagamoyo. Niongee naye mara moja. Karibu. Mambo vipi bro?
Safi sana. Kwa majina naitwa Mr. Nyangasi. Ni mkazi wa Bagamoyo na pia vile vile ni mkufunzi wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo.
Bahati iliyoje tumekutana na mkufunzi wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo ambapo tamasha hilo linafanyika. Naomba uniambie unalifahamu vipi ile tamasha la Bagamoyo?
Kiukweli tamasha la utamaduni na sanaa Bagamoyo ni tamasha ambalo linakusanya mambo yote ambayo yanahusiana na utamaduni kama ngoma, sarakasi pamoja na maigizo. Vile vile tamasha hili linakuwa linakusanya mpaka nchi za magharibi na nchi za nje, wote wanashiriki katika tamasha hili. Wanashiriki watu mbalimbali kama Wajerumani, Wahindi na baadhi ya nchi mbalimbali zinashiriki, na ndio maana ni international festival.
Ya, nafahamu. Haiwezekani nikawa mkazi wa Bagamoyo nikashindwa kuelewa vitu kama hivi ambavyo ndivyo vina introduce Bagamoyo yetu kiujumla.
Okay, asante. Hivi unalizungumziaje tamasha la Bagamoyo linalokuja hapo mwezi wa 10?
Cha kwanza nina furaha kila naposikia ujio wa hilo tamasha, lakini pia nachukulia kama sehemu ambayo ni kama fursa kwa mfanyabiashara yoyote yule, kwa sababu kuna watu pale naona nikiendaga kwa siku za nyuma nakuta wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo wanafanya maisha yao.
Kiukweli ni tamasha zuri eh? Kila mtu analipenda, kila mtu anaenjoy.
Kiukweli tamasha hili kwanza linatusaidia sana, si wakazi wa Bagamoyo. Linatusaidia katika nyanja mbalimbali hasa za kiuchumi. Kwenye hili tamasha la Bagamoyo kunakuwa kuna namba kubwa ya watu ambao wanakuja kushiriki katika tamasha hili. Kwa hiyo sisi watu wanapata kuuza vitu vyao, wanauza bidhaa zao. Vile vile kuna kuaga kuna matenti ambayo matenti haya ni kwa ajili ya wakazi wa Bagamoyo kuja kuonyesha kazi zao za sanaa kama kazi za uchoraji, uchongaji na hata design ya nguo mbalimbali. Kwa hiyo linatusaidia sana sisi wakazi wa Bagamoyo kwenye issue ya kiuchumi.
Asilimia kubwa hapa Bagamoyo tunakuwa tuna vitu vya tofauti tofauti, kwa mfano kama bags kama hizi, vitu kama hivyo wageni ndo wanapendelea. Ushaona? Yes. Kwa vitu kama hivi ndo vinaninufaisha zaidi. Yeah.
Kwa hiyo wewe wakati wa Bagamoyo Festival unapeleka bidhaa zako pale.
Yes, napeleka bidhaa zangu pale, mauzo yanakuwepo mazuri tu.
Nini matarajio yako katika tamasha ambalo linakuja?
Nadhani matarajio yangu biashara itazidi kuwa nzuri. Ina maana kila mwaka lazima kuna vitu fulani vinakuwa vinaongezeka. Haiwezi kawa mwaka huu na mwaka ujao ikawa sawa.
Tamasha la mwaka jana na mwaka juzi nilikuwa naendesha bodaboda pikipiki, sawa. Nilikuwa napata riziki kupitia kuwapeleka watu kwa kule wageni mbalimbali, kupeleka kwenye maloji, kwenye mahoteli. Hivi sasa tunaendesha bajaji. Kwa hiyo labda riziki yangu kama vile itaongezeka kidogo, unajua. Kwenda watakapofika siku ya tamasha nitapakiza abiria kwa wingi, kuwapeleka sehemu tofauti tofauti kama makumbusho vile vile, baada ya mchana mchana nitapeleka, jioni watakuja kwenye tamasha, mimi nitajiingizia riziki tu.
Kipindi cha Bagamoyo Festival mimi napata watalii ambao wanakuja hapa wanataka kutalii Bagamoyo. Kama unavyojua ni mji wa historia. Ya, kwa hiyo napata watalii ambao wanapenda kwenda mbuga za wanyama kama Saadani, hapa Bagamoyo tuna mbuga pia. So kipindi cha festival pia napata tuseme benefit nyingi kwa sababu napata pia watalii wengi, lakini pia napata kuuza kazi zangu za sanaa kama unavyoona hapa tunachora. Yes, tuna vitu tunafanya mbalimbali, kutengeneza batiki, kushona kacha na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kipindi cha Bagamoyo Festival ni kipindi ambacho kidogo mji kwanza unachangamka, alafu pia tunapata wadau wapya, tuna share idea na watu tofauti tofauti, so tunazidi kulink up, unajua.
Tunategemea mambo mengi mazuri, watu watakuwa na vibe, watu wataserebuka. In short kwamba itakuwa ni siku ambayo kila mtu atakuwa happy, kila mtu atakuwa yuko full vibe yani, tunajua.
Matarajio yangu nifanye kazi sana. Hiyo siku ambayo siku yani siku ya kufanya kazi. Kwa hiyo matarajio yangu mengi sana kufanya kazi.
Umejiandaaje?
Nimejiandaa 99%. Yaani kasoro moja kufika 100. Nifanye kazi nipate hela.
Mimi nimejiandaa na baadhi ya kazi na nini, si unajua bwana. Sababu pale tunakuaga tunachukua kama banda hivi tuna display kazi zetu na nini. Umeona bwana. Kwa hiyo nimejiandaa kihivyo bwana.
Kwa sisi kama wasanii tumejiandaa kwa kuandaa kazi nyingi za kutosha kama unavyoziona humu shop. Kwa hiyo tunategemea ujio wa hili tamasha na biashara itaendelea kuwepo zaidi na zaidi.
Unawaambia nini watu ambao wapo nje ya Bagamoyo ama wakazi wa Bagamoyo ambao tamasha linatokea lakini wao ni wazito kusogea pale, wewe unawashauri nini?
Mimi nawashauri bwana wakazi, ndugu, jamaa, marafiki wote Bagamoyo, sehemu mbalimbali waje wajionee wenyewe kwenye festival ya Bagamoyo. Festival inanoga, festival ina mambo mengi mazuri na wasanii wengi wazuri, kuna show za kutosha, show za kibabe. Kwa hiyo mimi nawashauri wasijifiche majumbani, waje wajionee wenyewe, kwa sababu ile festival ni la kwetu sisi. Watu wanatoka Ulaya, wanatoka manchi mbalimbali, wanakuja wanafuata festival. Wewe uko hapa hapa Bagamoyo au uko Tanzania, kwa nini ushindwe kuja kuona festival hapa?
Na wasihi wakazi wote wa Bagamoyo washiriki katika tamasha hili kwa sababu Bagamoyo kuchele, watu wote tunaenda Bagamoyo.
Naam, kama ulivyosikia wadau na wakazi mbalimbali wa Bagamoyo wakizungumzia tamasha hilo la Bagamoyo almaarufu kama Bagamoyo Festival ambalo litafanyika hapa hapa Bagamoyo katika viwanja vya Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo mnamo tarehe 26 mpaka tarehe 28. Sio kukosa kabisa, wana Bagamoyo wote, wana Tanzania wote tutakuwa hapa Bagamoyo. Na sisi Little Town Media timu nzima tutakuwa hapa hapa kuhakikisha tunakupa mtazamaji wetu matukio yote yanayoendelea hapa hapa. Mimi ni Ibrahim toka Little Town Media, nyuma kamera Joe na Freddy. Asante.